Tundu Lissu anaendelea kumdodosa shahidi wa kificho ambaye ni Bwana P. Anasema wakili wa serikali anasema tunaomba mwongozo, ana cross wakati hajatenda dokumenti. Mheshimiwa Lissu anajibu anasema naweka mambo sawa, sijaanza kucross, nataka nionyeshe kama kilichofanyika ni uzembe. Wakili wa serikali naye anasema Mheshimiwa majaji, kuna mambo mengine ni makosa ya kibinadamu tu, ila hizi taarifa zangu hazipaswi kuonekana. Anaendelea Tundu Lissu anasema Mheshimiwa majaji, mimi nataka kuonesha uzembe wao, wamedharau amri ya mahakama, waliambiwa waficha hawakuficha. Jaji anasema tuendelee. Mheshimiwa Lissu anaanza kusoma kielelezo. Anaendelea Mheshimiwa Lissu anasema anaainisha maelezo yake aliyotoa mahakamani ambayo anatarajia kumkanusha ukilinganisha na maelezo ya kielelezo. Na hapa Mheshimiwa Lissu ameainisha maeneo 7 ambayo atamkanusha shahidi wa kificho P. Sawa, anakubali kukanushwa. Mheshimiwa Lissu, sasa ili nifanye hiyo kazi nahitaji haya maelezo ya ushahidi. Sasa nakuuliza kama unaridhia kuwa haya maelezo yatumike kama kielelezo cha ushahidi hapa mahakamani. Shahidi wa kificho anasema ndio. Mawakili wa serikali wanasema hatuna pingamizi, waheshimiwa majaji. Na jaji anasema kielelezo kimepokelewa na kupewa alama ya D16. Mheshimiwa Lissu na mawakili wa serikali wanasema asante waheshimiwa majaji. Majaji sawa, tuendelee. Mheshimiwa Lissu, waheshimiwa majaji, naomba shahidi apewe kielelezo D16. Anaendelea kusema sasa shahidi, haya maelezo ni ushahidi mbele ya mahakama. Sawa sawa. Shahidi wa kificho anasema sawa. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, kwenye ushahidi wako leo umesema tarehe 3 mwezi wa 4 2025 ulipewa maelekezo na bosi wako John Maro ukiwa na wenzako watano na ukamtaja mmoja ambaye ni P1 kwenye mkutano wa Chadema. Sasa shahidi wa kificho sawa. Mheshimiwa Lissu, sasa nataka usome maelezo yako hapo, anzia hapo watu ulioongozana nao. Shahidi wa kificho anasoma, niliongozana na P2. Mheshimiwa Lissu, sawa, nimesema leo tutaongea ukweli mtupu. Mheshimiwa Lissu anaendelea, kwenye maelezo yako umesema wazungumzaji walikuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu mkuu. Sasa onyesha hayo maelezo kwenye hicho kielelezo. Shahidi wa kificho hakuna, ni wewe peke yako. Mheshimiwa Lissu, sawa sawa. Anaendelea Mheshimiwa Lissu, kwenye ushahidi wako ulisema kuwa mazungumzo yao ilikuwa ni namna gani wataenda kwenye uchaguzi. Hapo kwenye kielelezo yapo au hayapo? Shahidi, hayapo. Mheshimiwa Lissu, tarehe 7 mwezi wa 4 2025 ukiwa Dodoma kikazi ulipokea simu kutoka kwa bosi wako John Maro. Sasa eleza kama kwenye maelezo yako polisi ulisema hayo hata kuitaja hiyo tarehe 7 mwezi wa 4 2025. Shahidi, hapana. Mheshimiwa Lissu, sasa sema kuna sehemu ulipigiwa simu na bosi wako John Maro akikueleza uende kituo cha polisi Dodoma. Eleza kama hayo maneno yapo. Shahidi wa kificho, hapana, hayapo. Mheshimiwa Lissu, kwenye ushahidi wako umesema uliambiwa ukakabidhi memory card yako ya video ya Chadema uliochukua tarehe 3 mwezi wa 4 2025. Sema kama maelezo hayo yapo. Shahidi wa kificho, hayapo. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, umesema baada ya kupigiwa simu ulienda kituo cha polisi na kukutana na polisi uliyemkabidhi memory card na akakuandika maelezo. Sasa eleza kama hayo yapo kwenye kielelezo D16. Shahidi wa kificho, hayapo. Mheshimiwa Lissu, kwenye ushahidi wako hapa mahakamani ulisema nilikuwa nimevaa kombati lakini rangi huikumbuki. Sasa eleza kama hayo maneno yanayoeleza niliyovalia yapo. Shahidi, hayapo. Mheshimiwa Lissu, ulisema alizungumza maneno mengi lakini ulisikia hili la walikuwa wanarejea uchaguzi mkuu. Yapo? Shahidi wa kificho pia hayapo.